Niko na Fetete ninapokuambia Manzese kumenoga ni kumenoga kweli kweli. Huku na ambapo unatazama huko Ilonyomi ni mashabiki wa Simba tu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya hamasa kuelekea mechi ya tarehe 20. Fetete mwenyewe yuko hapa. Tulikuwa tunasikia harufu la pilau pale. Ulikuwa ni wewe?
Niliwastua kidogo kwamba hii kitu Ijumaa inapatikana pale.
Geuka kwanza hivi. Geuka tutazamane vizuri. Wewe unataka kutuambia Ijumaa inapatikana vizuri?
Ijumaa biliani ilipo pale inakosaje? Yaani Ijumaa ni siku ya biliani. Siku ya Ijumaa ukila chakula kingine ni dhambi.
Ulikuwa unatushtua roho.
Kwa nini upate dhambi ambazo sio kwa na sababu?
Hamasa hii unaionaje kwanza na unaizungumzia?
Hamasa kiukweli imechangamka, mimi naomba tuendelee kuchangamka hivi hivi mpaka siku ya mashindano. Watu wote wana Simba wote. Mwana Simba unabakaje nyumbani? Hivi wewe kweli una mwana Simba afu baadaye unalalamika sina furaha. Furaha gani unaitaka? Furaha ianze leo, hujui kesho unaamkaje. Kwa hiyo wana Simba wote tukate tiketi kwa wingi, tukutane kwa Mkapa. Tiketi zipo za hali zote. Kuna wale wenzangu na mimi, kuna wale matajiri saizi yangu, kuna wale matajiri kabisa. Angalau zile za tajiri kabisa zimeisha, ila zipo wale saizi ya kati kama mimi hivi.
Za saizi zinapatikana.
Zinapatikana. Unakosaje sasa mwana Simba? Stadium ya Mkapa sikio inatakiwa iwe nyekundu. Yaani iwe nyekundu. Leo hii kuna unaambiwa Arsenal, mzee wa Arsenal anakuja, Arsene Wenger. Unakaje nyumbani? Unaandikaje historia? Historia za zamani za mababu zimeisha. Hizi nyingine.
Hizi mpya.
Hujui mwakani utakuwepo, hujui itakuwaje. Wakishaingia na wale wengine itakuwa tena makelele yanakuwa mengi. Jambo la kwako ni la kwako.
Unataka ulibebe shughuli yako.
Unatakiwa ubebe shughuli yako kwanza kabla ya nyingine.
Wewe tiketi umekata.
Mimi siku walotangaza tiketi mimi nishachukua kwangu.
We Fetete.
Naanzaje sasa kwa mfano? Sina hata nikaumwa. Na nikiumwa nahitaji jamani sehemu ya machela iwepo. Mgonjwa nitaenda na drip yangu kwa Mkapa siwezi kukosa.
Sawa sawa wala. Manula amerejea, Inonga pia amerejea. Wewe kwanza nakupa vibe kiasi gani?
Waarabu wenyewe wanatetemeka huko walipo. Yaani walikuwa wanaomba dua zao ndio wajue kwamba Mwenyezi Mungu hayuko upande wao. Leo hii katuponyea Manula haraka iwezekanavyo. Manula kacheza mechi hajafungwa hata goli moja hata la offside. Mechi ya kirafiki hiyo. Hebu niambie wale Waarabu pale kati anataka ajulikane kwamba Manula nimerudi. Unamuonaje pale golini?
Na Miquissone yupo.
Na Miquissone yupo. Huyo Inonga tena ndio usiongee. Anakaba mpaka anaua unaambiwa.
Kwa hiyo Waarabu kesho kutwa wajipange.
Wao wakajipanga kwa sababu kujipanga kwao. Sisi tu hapa tumeshajipanga. Yaani tumeshajipanga, tunahakikisha Mwarabu hatoki. Hii furaha mnayoiona jamani, kama wachezaji wanaiona, wajue kwamba wana Simba wanahitaji nini kwa muda huu. Tunahitaji furaha, hakuna kingine. Japo kidogo atupe furaha ile irejee ya kutosha. Sasa tunafungwaje nyumbani? Yaani raha hizi zote ziishie hapa katikati. Tunatakiwa sisi wiki nzima tunafurahi tukitoka, tukiacha Ijumaa. Siku zote sisi tunaongea tu.
Upande wa pili wanasema kweli kweli maneno yamekuwa mengi.
Siku zote maneno ya mkosaji hayo ndugu yangu. Maneno ya mkosaji hayo utayasikiliza. Unaambiwa mjinga mpe cheo. Yeye mpaka dakika hana cha kufanya, mara ameenda Zanzibar anavua samaki huko, wao wanafanyaje?
Wana Dar es Salaam derby.
Hawana chochote cha kufanya, ndio maana at least FF wamewasaidia watoto wa Wakambo. Hebu ngoja tuwape tena mechi yao wacheze kesho kutwa ili mradi kusipoe. Ila kiukweli tunawaumiza, wanaumia. Hii haiwahusu na wanaumia.
Sawa. Haiwahusu.
Wanatamani hata tuseme jamani inawahusu kidogo, lakini haiwahusu. Yaani haiwahusu sana.
Bwana Fetete kaendelee na hamasa. Bwana huyo ni Fetete, shabiki kindakindaki wa Simba. Ilipo Simba na yeye yupo. Kama ambavyo unasikia tambo zimekuwa nyingi, unaweza kufikiri kama leo ndio siku ya mechi, lakini kumbe leo ni siku ya hamasa. Mimi nasubiri kuona siku ya mchezo wenyewe mambo yatakuwaje pale Benjamin Mkapa, ambako uwanja wenyewe ukiutazama hivi ni kama uwanja mpya vile kwa namna ambavyo umefanyiwa maboresho. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera ni Claudio, mimi ni Teddy Tino.